لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah alqail fi kitabihi walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Baada ya himidi zote tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zimwendee mtukufu wa darja kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea na kutaja utukufu wa majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utajo wa kuyataja majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na faida zake na fadla zake. Allah mtukufu ameitwa kwa jina hili Al-Muqtadiru jalla jalaluhu. Al-Muqtadir sahibu al-qudrati ash-shamila al-mutlaqa, yeye ndiye mwenye nguvu na uwezo uliojitosheleza katika kila kitu. Hakuna mwenye uwezo na nguvu isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Wanasema jina hili man akthara min dhikri al-Muqtadir, atakayekithirisha kulitamka jina hili Al-Muqtadir ba'da al-istiqadh, baada ya kuwa ameamka kutoka katika usingizi wake mara 20 kwa uchache, tayassarat umura wa saluhat, mambo yake yatakuwa ni mepesi na yatasuluhika. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, wakati mwingine inatuhitajia tunapotoka katika vitanda vyetu tumtake Allah tabaraka wa taala msaada kwa siku hiyo ambayo Allah mtukufu katujalia kutuzindua kwa mara nyingine, kwa sababu pia kuamka kutoka usingizini ni neema miongoni mwa neema zake Allah tabaraka wa taala. Muislam afaa kushukuru pia, na kushukuru kwetu tusipeleke shukurani zetu tunapoamka katika vitanda vyetu, kitu cha kwanza tuanze kuzishika simu zetu kuangalia mitandao inasemaje ya kijamii, bali shukurani zetu tunapoamka katika vitanda vyetu tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kumtaja kwa dua, kwa kumtaka msaada kwa dua mbalimbali. Na miongoni katika dua hizo tumeambiwa kulitamka jina hili Al-Muqtadir. Al-Muqtadir unalitamka mara 20 kwa uchache unapoamka katika usingizi wako, basi wanasema mambo yako yatakuwa ni mepesi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenye uwezo uliojitosheleza katika kila jambo. Lakini pia wanasema man dawama ala dhikri hadha alismu inhazama adu, atakayedumu na kulitamka jina hili mara kwa mara akadumu nalo, inhazama adu, atadhoofika au atadumaa adui yake ambaye anayemkusudia kumfanyia uadui. Watukufu wa Islam, kila mmoja anatembea katika maisha haya ya duniani, haujui ni wangapi ambao wanakuchukia, haujui ni wangapi wanakupangia mipango mbalimbali ya kukudhoofisha na kukudidimiza na kukuangusha katika hatua ulizozifikia au katika hatua ulizokuwa nazo au katika malengo unayoyakusudia. Kwa hiyo ukapewa silaha wewe Muislamu, silaha nayo si nyingine, ni silaha ya kumtaka Allah tabaraka wa taala msaada. Kwa hiyo atakayelitamka jina hili Al-Muqtadir akadumu nalo, basi ni sababu ya kumdhoofisha na kumdhoofisha kwake huyu adui katika kile atakachokusudia kutaka kumfanyia. Lakini pia wanasema man dhakarahu 20 marra kulla yawmin, atakayelitaja au kulisoma jina hili mara 20 kila siku, kana fi rahmatillah, atakuwa katika rehma zake Allah tabaraka wa taala, utakuwa katika huruma wake Allah tabaraka wa taala, utakuwa katika hifadhi yake ya huruma wa pekee unaotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, ni nani mwenye huruma ulioenea asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Unataka huruma unaotoka wapi ndugu yangu Muislamu? Unataka huruma uliojitosheleza, huruma uliokuwa ni mkubwa kama huruma wa Allah tabaraka wa taala. Unataka huruma unaotoka wapi kama huruma unaotoka kwa Allah tabaraka wa taala? Watukufu wa Islam, tunamuomba Allah tabaraka wa taala ajalie kutuingiza katika rehma zake, ajalie kutupeleka katika rehma zake, ajalie kutupeleka katika huruma wake uliojitosheleza. Kwa ajili hiyo tunamuomba Allah tabaraka wa taala ajalie atupe tawfiq katika amal, atupe mafanikio katika amal. Lakini pia wanasema man akthara min dhikri al-muqtadir, katika darsa yetu tuliyozungumzia anasema atakayekithirisha kulitamka jina hili pale anapoamka katika usingizi wake kwa uchache, basi pia atafanyiwa wepesi katika mambo yake na mambo yake yatasuluhika, yatapendeza. Leo watukufu wa Islam, tunaona ya kwamba kisichokuwa Allah tabaraka wa taala ndicho chenye kuleta mafanikio, lakini aliyekuwa Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenye kuleta mafanikio katika maisha yetu ya duniani. Basi tusitake msaada isipokuwa tutake msaada unaotoka kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wanasema man qaraa al-Qadiru, atakayesoma jina hili al-Qadiru mi'ata marra, mara 100, baada an yarkaa rak'atain, baada ya kuwa kishasali rakaa mbili za sunna, dhallala Allahu aduwahu al-anid, basi Mwenyezi Mungu atamdhalilisha adui yake aliyepotea. Wa qawwahu ala al-ibadati taqwiyatan batiniya, na Mwenyezi Mungu atampa nguvu kwa waja wake, ala juu ya waja wake, taqwiyatan batiniya, atawapa nguvu waja wake. Wa qawwahu ala al-ibadati taqwiyatan batiniya, na Mwenyezi Mungu atampa nguvu ya ibada katika nafsi yake, kwamba Allah tabaraka wa taala atampa ucha Mungu na atampa mafanikio yaliyokuwa mazuri katika maisha yake ya Uislamu. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika haya na pia atupe mema katika maisha yetu ya duniani na kesho akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faidika na mawaidha.